Kwa hivyo siku ya leo tunaongea juu ya kanuni ya uwekezaji, entrepreneurship principle, kanuni ya uwekezaji. Tunaendelea na lile lile neno ambalo tulilolisoma wiki iliyopita, Luka 19 kuanzia mstari wa 11. Itakapofika mwisho wiki mbili zinazokuja tutaweza kusoma mpaka 27, lakini kwa leo tunasoma 21 mpaka, I mean, 11 mpaka 13, alafu tutasoma 14 mpaka 16 baadaye. Kwa hivyo wacha tukasome pamoja. Walipokuwa wanasikiliza haya, Yesu akaendelea kuwaambia mfano, kwa sababu alikuwa anakaribia Yerusalemu, na watu walikuwa wanadhani ya kuwa ufalme wa Mungu ulikuwa unakuja saa hiyo hiyo. Hivyo akawaambia, mtu mmoja mwenye cheo kikubwa alisafiri kwenda nchi ya mbali ili akapokee madaraka ya kuwa mfalme, kisha arudi. Hivyo akawaita kumi miongoni mwa watumishi wake na akawapa kila mmoja fungu la fedha, akawaambia, fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. Kwa hivyo acha tukome hapo kwa sasa. Kitu kimoja ambacho tunachokiona katika maandiko haya ni kwamba ule mfalme alipowapatia pesa hakuwafunza jinsi ambavyo watakavyokuwa wakuwekeza zile pesa. Kuna mahali popote tumeambiwa mwafunza, lakini Mungu ama mfalme ambaye ni Yesu Kristo anazungumza juu yake, aliwapatia zile fedha mina. Ukisoma kwa Kizungu wanaita mina. Ile fungu la pesa lilikuwa kadri ya miezi mitatu ya mshahara. Miezi mitatu wa mshahara wako. Najua wengine wanafikiria hiyo ni 30,000. Tunaweza fikiria kwamba wewe unalipwa 400,000. Kwa hivyo ukipewa mara tatu, hiyo inamaanisha uko na 1,200,000. Utafanyia nini hizo pesa? Na nakumbuka hakuwafunza, hakuambia hivi ndivyo ninavyotaka mziwekeze. Aliwaambia ninaenda, nimewapatia pesa, fanyisheni biashara. Kwa hivyo pesa zako Mungu amekupatia ufanye nini? Ufanye biashara. Hakuwafunza, hakuambia jinsi ambavyo watakavyoekeza, lakini alitarajia kwamba watatumia zile fikra amewapa, ule ujuzi ambao ametia ndani yao, zile talanta ambazo ameziweka ndani zao, alijua kwamba watazitumia na wataweza kufanya zile pesa zikawe na mazao. Kitu cha kuhuzunisha hapa Kenya, hata sitaongea juu ya dunia, hapa Kenya, ukisoma ndani ya Bureau of Statistics ya hapa Kenya, inasema kwamba kuna watu fungu la 10 peke yake, 10%, ndilo ambalo linalofanya kazi ya kulipwa mshahara hapa Kenya. Fungu la 10 peke yake, 10%. Kwa hivyo watu ambao wameandikwa kazi ama wafanyabiashara wanabeba uzito wa watu wa tisa, inaitwa nini? Fungu la 90, 90% ya watu ambao hawajiwezi na hawafanyi kazi. Alafu ikarudi ikasema kwamba 30% ama tuseme watu kutoka miaka 16 mpaka 64, 16 to 64, 3 million people hawana kazi yoyote, hawafanyi kazi na watu 3 million hawafanyi lolote, wako nyumbani wameketi, wako tu.
Alafu la kuhuzunisha zaidi, watu wa kutoka miaka 20 mpaka 29, wengi wao wameshakufa moyo dhidi ya kutafuta kazi hapa Kenya. Yaani watu wa miaka 20 mpaka 29, wale ndio wako na nguvu ya kufanya mambo, wako na energy ya kufanya kazi kutoka 6 mpaka 8. Na hata wakeshe na hawana shida, lakini wako nyumbani wameketi, wamekufa moyo, kwa sababu wanafikiria kwamba jinsi ya kupata kazi lazima ukuwe na mtu ambaye atakusukuma. Wanamuita godfather na godmother. Tunahitaji maombi, sio? Tunahitaji kuombea vijana wetu. Au ndio wale vijana wana nguvu na ndio hao wamekufa moyo, wanasema ya kwamba mama yangu hana connection, baba yangu hana connection, nimesoma nimefika mpaka university na niko nyumbani. Wamekufa moyo. Maandiko imesema ya kwamba yule mfalme alipoenda akawapa pesa, hakuwafunza jinsi ya kutumia zile pesa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye muumbaji wetu na Mungu ndiye anayejua mambo yote. Maandiko inasema katika Genesis 1, kitabu cha Mwanzo hapo kwanza, inatuambia ya kwamba wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Mambo matatu. La kwanza, dunia halikuwa na umbo. La pili, kulikuwa giza tupu. La pili tumeambiwa ilikuwa tupu, hakuna chochote. Na la tatu, kulikuwa na giza ambalo lilikuwa limetulia juu ya uso wa maji. Hakukuwa na chochote, dunia ilikuwa bila chochote. Kwa sababu Mungu ndio mwanzo wa kila kitu, na Mungu wetu he's creative, sijui kusema kwa Kiswahili. Yaani anaweza umba chochote kutoka, yani anaweza kuumba chochote. Mungu aliangalia, na maandiko inasema kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Kwa hivyo upande mmoja kuna giza tupu, hakuna umbo, hakuna chochote. Upande mwingine kuna Roho wa Mungu ambao umetulia juu. Na Mungu akatazama dunia akasema, dunia haifai kuwa hivi. Na akazungumza neno akasema ya kwamba na kuwe. Na maandiko inasema kwamba kukawa. Yaani aliumba kitu kutoka hakuna. Na ule upako ama kile kipawa cha kuweza kutengeza kitu kutoka jambo ambalo haliko, hicho kipawa alipatia kila mmoja wetu. Yaani kwa hii dunia kuko na resources za kila mtu. Maandiko inasema ya kwamba kila mtu anapewa time and chance, wakati na nafasi imepatiwa kila mmoja wetu. Ama kuna mtu yoyote ako na 48 hours anakaa masaa 44 na wengine wanakaa masaa 24. Sote tuna masaa 24. Kila mmoja wetu ako na bora umeamka asubuhi mpaka jioni, umepewa nafasi ya kuweza kunawiri. Zile pesa ambaye mfalme alipatia kila mtu, alimpatia bila kumwambia jinsi atakavyoziekeza. Kwa sababu ile talanta uko nayo sio ile mimi niko nayo. Wale watu ambao unahusiana nao sio wale mimi nitahusiana nao. Vile ambavyo unafikiria, kila mtu ana uwezo wa kufikiria tofauti. Na siku ya leo Mungu anatarajia kwamba utatumia mawazo yako, talanta yako, wale watu unaohusiana nao, ili ukaweze kubadilisha maisha yako na ukaweze kuanzisha mwanzo mpya.
Kwa hivyo siku ya leo tusiseme ya kwamba hakuna kazi, tukajiulize ni shida gani iko ambayo mimi nitatatua. Kwa sababu ukiweza kufafanua uwekezaji, kuwekeza ni kutatua shida ambazo zilizo duniani ama zinazokuzunguka. Mungu aliangalia akaona kwamba mambo si mazuri, yako tupu, yana giza. Akazungumza na akaweza kuumba, na kile kipawa cha kuzungumza na kuumba akatia ndani yetu, kwamba tuna uwezo wa kuangalia shida ambazo zilizo na tukaweze kuzitatua. Nakumbuka kwamba katika mahali tunapoishi tulikuwa na shida ya kutupa takataka. Hakuna mtu ambaye alikuwa amejitolea kutupa takataka. Mmoja katika estate akasema, mimi nimenunua lori, nitakuwa nachukua kutoka kwa kila nyumba kwa mwezi, nitakuwa ninachukua shilingi 500 kwa kila nyumba. Nyumba zote ni 57 kwa hiyo estate. Mnanipatia kila mwezi shilingi 500 na nitakuwa nikichukua taka mara mbili kwa siku. Na hili ndio ahadi langu. Sitatupa pale ambao watu wanatupa panaharibu barabara, nitapeleka mahali ambapo pametengwa pa kufanya nini? Pa kutupa taka. Tulimpa hiyo 500 bila kunungunika. Mwingine akaja akasema kwamba oh, naona kwamba mna barabara na kwamba fence zenyu ambazo mmetengeza nazo kwa nyumba ni za miti. Nitakuwa nikiwakatia kila mmoja kama mtakuwa mkinipatia hizi pesa kwa kila wakati ninapokata. Na mpaka wa leo anakata kwa estate mzima, anapata fedha zake. Mwingine nakumbuka siku nyingine amezunguka, kwa sababu mahali popote pana miti na ni mimea kunakuwa na mbu mwingi, sio? Naye mwingine akakuja akasema, oh, fumigation, nitakuja na niweze kumimina dawa ambazo zitafukuza mbwa na kufukuza nyoka na kufukuza wadudu wengine ambao wanasumbua, mtakuwa mkinilipa hii pesa ninapofanya hiyo kazi. Na yule mtu anapata nyumba 57. Imagine nyumba 57 zikikupatia kila mtu 1,000. Umeenda na pesa ngapi? 57,000. Hivyo hivyo tu. Je, kile kipawa Mungu amekupa cha kufanya mambo, cha kufikiria na kuanzisha mambo, umekitumia? Nimekuambia mwekezaji ambaye anayenawiri anakuwa wa kutatua shida ambazo anazoziona mahali anaishi. Kuna shida gani ambazo ziko mahali unapoishi hazijatatuliwa? Mbona hauzitatui? Nakumbuka pia kuna mmoja wetu tu hapa alikuja akaona kwamba benki kubwa kubwa zinapatia watu ambao wameajiriwa kazi na wanabiashara kubwa pesa. Akaamua na yeye ataweza kupatia pesa watu walio chini ambao hawana benki kubwa, ambao hawana mishahara, lakini aweze kuwapatia loan ndogo ndogo. Na hivyo ndio biashara yake ilianza. Alitatua shida na akatengeza pesa. Wewe unatatua shida gani? Labda unasema kwamba mimi nimeandikwa, lakini nitafanyaje? Mimi nimeandikwa, mimi nitatatua shida gani? Nataka tusome kitabu cha iko wapi? Danieli. Nataka tusome Danieli 5:11 nadhani hapo. Maandiko inasema ya kwamba wakati ule mfalme wa Babiloni akaweza kuona maono, akaona mene mene tekel upharsin. Unakumbuka hiyo ukisoma Danieli 5. Alafu wakashindwa wote ambao wataweza kutatua. Lakini mama mmoja, mama ambaye alikuwa mama wa huo mfalme akasema, yuko mtu katika ufalme wako ambaye ana roho ya Mungu. Roho ya Mungu, miungu mitakatifu ndani yake. Wakati wa baba yako, mtu huyu alionekana kuwa na ufahamu, akili na hekima kama ile ya miungu.
Mfalme Nebukadneza baba yako, nasema mfalme baba yako alimweka kwa kuwa mkuu wa waganga, wasihiri na wanajimu na wauguzi. Mtu huyu Danieli ambaye mfalme alimuita Belteshaza alionekana kuwa na akili nyepesi mara na ufahamu na pia uwezo wa kufasiri ndoto na kuelekeza mafumbo na kutatua matatizo magumu. Acha nikome hapo. Kutatua matatizo magumu. Na kwamba ukisoma historia ya Danieli utapata kila mfalme aliweza kumuinua, na Danieli hakuteseka katika maisha yake yote ya Babiloni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutatua matatizo magumu. Wataka kuwa mwekezaji, angalia tatizo ambalo lililo karibu nawe na ukaweze kulitatua. Tafuta suluhisho. Wengi wetu kazi yetu ni kunungunika na kulia. Tunakuwa tatizo badala tukawe suluhisho. Na Mungu ametuita kwamba tukawe suluhisho. Ametupa akili na uwezo wa kuangalia shida na kulitatua. Wakati ule Mungu anapokubariki, ukiomba Mungu unaambia Mungu nipatie pesa za kuanza kazi. Mungu hatakupatia pesa alafu akwambie na nataka ufungue salon. Huo si Mungu wetu. Ukiomba Mungu meza, hatakupatia meza, atakupatia nini? Mti. Anakupatia mti, anakupatia, anakuambia ndio hiyo, ndio huo msitu ambao nimekubariki nao. Ni wewe utumie akili zako na nguvu zako ukaweze kufikiria jinsi ambavyo utakavyogeuza ule mti ukawe meza. Huo ndio uwekezaji. Tunaomba hapa, tunakesha, tunabarikisha biashara, lakini hauendi mbele ukaangalia, ukaambia Mungu nifungue macho nione yale mashida ambayo yako mtaani na unipe hekima ya kuweza kutatua haya mambo mazito. Huo ndio uwekezaji. Wengine wenu mnasema na sisi ambayo tumeandikwa, wengine wetu tumeandikwa kazi, lakini ile kazi tumeandikwa hatuipendi. Ikifika Jumatatu uko, oh, Mungu wangu ni Jumatatu. Ikifika Friday uko, hey, ni Friday. Unagojea mwisho wa mwezi peke yake ndio ukaweze kufaidika ama ukaweze ukapate pesa zako, tena uanze kunungunika kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwaka, nenda miaka rudi, wanungunika tu, haupendi kazi yako. Lakini waweza kuwa pia mwekezaji, waweza kuwa mtu ambaye ni wa kutatua matatizo, si ambaye aliye katika biashara peke yake. Pia ukiwa katika kuandikwa, waweza kuwa mtu wa matatizo, wa kutatua matatizo. Yaani ambaye amekuandika akakae chini akijua kwamba biashara yangu itaendelea na itapanuka kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye tumemwandika na ni mtu ambaye ni wa kutegemewa. Wakati ule watu wanasema, wakiuliza nani tunaweza mtafuta akafanye kitu fulani, jina lako linatokea ama halitokei? Kama watu hawasemi jina lako, basi wewe ni tatizo badala ya kuwa suluhisho. Muulize mwenzako, je, wewe ni suluhisho ama tatizo? Jiulize hilo ni kwa ona. Acha niseme kitu cha kingine. Kama hauna pesa mfukoni mwako, kama hauna pesa, la kwanza labda unatatua suluhisho ambalo si halihitajiki. Ndio sababu hauna pesa kwa mfuko wako. Ama la pili, unasuluhisha suluhisho la watu ambao hawataki kukulipa. Ama la tatu, haujui kusuluhisha tatizo lolote.
Hauna pesa kwa mfuko? Mambo matatu. Unasuluhisha tatizo ambalo halihitajiki. La pili, unasuluhisha tatizo la watu ambao hawawezi kukulipa. La tatu, hausuluhishi tatizo lolote, unajibamba tu. Kwa sababu we fikiria, watu wangapi hapa wana simu ya rununu? Watu wangapi wana mobile phone? Kila mtu ana mobile phone hapa, na kama hauna ilipotea, ama we ni mdogo sana, si ndio? Kwa nini tuna mobile phone? Kwa sababu tunahitaji kuzungumziana. Mtu aliona kwamba kuna hitaji. Afrika hakuna network kubwa ya simu ambazo ni za nyumbani, akatengeza simu ya rununu. Sasa ni bilionea. Alitatua tatizo. Wewe ni tatizo gani ambalo unalotatua? Mambo matatu nataka tukumbuke. Ili ukaweze kunawiri katika uwekezaji, unahitaji mambo matatu. La kwanza, ukawe mtu ambaye ni wa kutajika, mtu ambaye anajulikana katika kazi anayofanya kwa sababu ya kuifanya vizuri. Be excellent. Yaani kazi ambayo utakayofanya ifanye vizuri mpaka watu wakakutaje, jina lako likajulikane kila mahali. Ule ndio plumber anayejulikana, ule ndio mpiga picha anayejulikana, ule ndio ambaye ukienda kwake kushonewa nguo anakushonea mpaka unaringa. Yaani uwe mtu ambaye jina lako limetajika kwa sababu ya uzuri wa kazi yako. Be excellent. Na utapata ya kwamba hautahitaji kujitangaza kwa redio ama kwa TV, kazi yako itakutangaza. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Wakristu hatujulikani kwa sababu ya uzuri wa kazi yetu. Nakumbuka tukiwa college, Christian Union, hata tukiwa high school, hata hiyo ndio maana sikuokoka nikiwa high school, kwa sababu wale walikuwa wanaongoza Christian Union ndio walikuwa wa mwisho kwa masomo. Wakati ule tuliokoka tukaenda college, tulibadilisha hiyo historia. Ulikuwa ukiwa rafiki yetu na hausomi, tunakukemea, tunakuforce, lazima usome, lazima excellence ionekane. Kama ulikuja university, hukuja kuanguka, ulikuja kupita. Excellence. Maandiko inasema kwamba katika Kolosai 3:24, chochote ambacho utakachokipata na kufanya, kifanye kama kwamba wakifanyia Mungu bali si binadamu. Kwa hivyo maandiko inakuambia kwamba kama kitu lazima ukifanye, kifanye vizuri. Do it well. Ni nini unafanya? Ni nini umepata cha kufanya? We ni mwalimu, wewe ni accountant, sijui wewe ni nani. Kazi yoyote ambayo umepata ya kufanya, ifanye vizuri. La pili, kuwa mtu wa kusoma maishani mwako, maisha yako yote. Yaani uwe mtu ambaye anasoma na anapata ujuzi mpya maishani mwako wote. Usifike mahali useme kwamba nimefika miaka 50 siwezi soma. Acha nikwambie, mimi sipendi kusoma mambo ya biashara. Sipendi, mimi ni mtu wa sayansi. Maishani mwangu mwote nimekuwa mtu wa sayansi. Ukiangalia certificate zangu zote, hata yale nilienda kusomea university ni ya nini? Ni ya science. Lakini ilifika mahali nikajipata nimeajiriwa, siwezi zungumza na accountant, siwezi zungumza na manager kwa sababu sijui lugha ya kuzungumza nao. Nikienda kuitisha hard disk ananiambia hard disk ya nini, si tulikununulia last year. Nikakaa chini nikajiuliza, mbona wengine wakiitisha vitu wanapata, mimi sipati? Nikaenda nikazungumza na manager mwingine nikamwambia nifunze. Akaniambia ukitaka kuongea na accountant akuelewe, kila kitu lazima iongee pesa. Ukitaka kuongea na CEO akuelewe, lazima kila kitu iweze kuinua biashara.
Vinua biashara. Afu akanionyesha kama niyo hard disk unataka, lazima uonyeshe vile zile hard disk ziko zinafanya biashara ianguke, na akinunua hii itainua biashara na kiasi fulani. The next presentation walishangaa, walikoma na mimi. Niliwangaria, nimewapigia hapo Excel worksheet na waonyesha kila mahali. Msiponunua hii hard disk mtafunga hii kampuni. Walinunua. Usipokuwa mtu wa kusoma utabaki mahali ulipo. Na kusoma si kitabu peke yake. Nasoma vitabu vingi sana vya biashara. Nimekuambia sikuwa mtu wa biashara. Ilibidi niingie course ya accounting ndio nikaweze kuelewa statement. Sikuwa naelewa statement. Bookkeeping, simple bookkeeping ndio nikaweze. Sasa hivi vile nilitoka katika kuajiriwa, nafanya biashara yangu, naweza hata kujaza KRA bila shida. Kwa nini? Kwa sababu nilikubali kusoma. Soma, kuwa mtu wa kusoma maishani mwako. Usifike mahali useme nimezeeka sitasoma. Huo ni uzembe, si ukweli, au sio? La tatu na la mwisho, zungukwa na marafiki wenye hekima. Zungukwa na marafiki wenye hekima, si marafiki ambao ni wa kukushusha. Ukiona rafiki wako ni wa kukuvuta chini, ondoka, mwachane naye. Tafuta rafiki ambaye mtainuana, rafiki ambaye atakufunza mambo mapya, rafiki ambaye atakuelekeza mwelekeo ambao utakuinua kimaisha. Zungukwa na marafiki wenye hekima. Kama wakati wote mkiketi zaidi ya 50% mnazungumza juu ya watu wengine, huo si rafiki wa hekima. Rafiki wa hekima wakiketi pamoja wanazungumza jinsi ambavyo wataweza kujiendelea, wanakupa ideas haukukuwa nazo za kujiendeleza. Maandiko yanasema chochote juu ya hiyo? Tuangalie katika Methali 13:20. Sijui kama iko Methali 13:20 inasema, yeye atembeaye na wenye hekima apata hekima, bali rafiki wa mpumbavu hupata madhara. Watu ambao mkiketi nao wanazungumza juu ya watu wengine, hao ni wapumbavu. Wakikuyu wanasema kubafu. Kupumbaa, yani akili yao imepumbaa, haiwezi kufikiria juu mambo ya juu. Kwa hivyo kama unataka ukuwe mwekezaji ambaye atakayeendelea, mambo matatu ambayo utakuwa wa kufanya. Ya kwanza, ukafanya nini? Uwe wa kutajika, uwe mtu ambaye anafanya kazi vizuri mpaka jina lako liwe la kutajika. La pili, kuwa mtu wa kusoma maishani, learn new skills, kuwa wa kusikiza watu ambaye wana ujuzi zaidi ya pale huko ukaweze kusoma nao. Na la mwisho, kuwa na marafiki wenye hekima, sio watu ambao ni wa kushusha chini, sio watu ambao ni wa kukufinya, lakini watu ambao wanakuelekeza, wanakupa ideas ambazo zitakufanya uwe wa kuendelea katika maisha. Amen. Amen. Kwa hivyo tutaweza kufunga hapo na Bwana akawabariki. Wacha tuombe ambaye tena tukaweze kuombea ambao walio katika biashara na ambao wanaotaka kuwekeza biashara. Kama unataka kuwekeza biashara, muko katika biashara, inua mkono nikubarikishe tena. Baba, katika jina lake Yesu Kristo, bariki kila mkono ambao umeinuliwa, ukaweze kuwabariki na kuwainua Baba. Mungu wa majeshi, kawape hekima, kawape watu ambao watakaowazunguka, watakaowainua katika maisha yao, e Bwana, ukawape Mungu wa majeshi hata akili ambao ni ya kusoma na ambayo watakaosoma wakaweze kuweka katika biashara zao ili zikainuke, e Bwana, wakaweze kuajiri ambao wasioajiriwa, e Bwana, wakawe suluhisho katika maisha ya watu na katika community ambapo wanapoishi. Jina lako litukuzwe na likainuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.